Hivi sio, tutakuwa na wachezaji 21 ambao nafikiri tutafanya rotation na kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kucheza. Goalkeeper Ahmed Ali Suleiman anatoka Uhamiaji Zanzibar. Ali Salim Juma Hatoro anatoka Simba Sports Club. Abrahman Vuai Nasor huyu anatoka katika kituo cha TFF kilichokuwa Tanga. Mabeki tuna Mukrim Isa Abdalla anachezea EF FC. Tuna Alphonse Mabula Masanga anacheza RFK Serbia. Tuna Miano Danilo anacheza Alicante Hispania. Tuna Gadiel Michael Kamagi anacheza Cape Town South Africa. Tuna Abdul Malik Zakaria anacheza Namungo. Baraka Shaban Mtui anacheza Mashujaa FC. Tuna Abdurahim Sef Bausi anacheza Uhamiaji Zanzibar. Viungo Mohamed Omar Sagaf huyu anacheza Uingereza. Tuna Morris Mike Abraham anacheza Serbia. Tuna Halid Habibu anacheza Singida FC Tanzania. Tuna Ishaq Saad Mwinyi anacheza KMKM Zanzibar. Kuna Jabi Sef Mpanda na huyu anatoka Gitef under 17 anacheza Spain. Na washambuliaji na Omar Abdalla Omari anacheza Mashujaa FC. Tuna Ben Stark anacheza Uingereza. Tuna Oscar Adam Paul anacheza Kakamega FC Kenya. Tuna Kevin Pius John anacheza Genk Belgium. Kuna Tarin Alakhatia anacheza Uingereza na tuna Ibrahim Hamad Ilika anacheza Zimamoto. Moja kupiga kelele kuonekana wachezaji wetu wanapata mechi za kimataifa, ili cha kwanza kupata experience exposure kwa wachezaji wetu. Most of the player ambao tukiingia kwenye mashindano makubwa tuna collapse kwa sababu hawapati hizi international friendly match. Lakini la pili ni kujiandaa kwa tuna qualify World Cup karibuni hapo kwenye mwezi wa 6. Kwa hivyo hizi mechi zina tija, Amerika zitapatikana nyingi, kwangu mimi itakuwa better zaidi, sio? Kwa hivyo ni mechi ambazo zina manufaa makubwa kwetu sisi, hasa ukilinganisha kwa sasa hivi ambapo tunahitaji sana kucheza hizi mechi. Cha pili umesema kuhusu wachezaji ambao kwenye timu zao wanapigania wengi kushuka daraja na wengine kabla ya kufanya yote nimejaribu kuongea na makocha wote wa timu zao, kitu cha kwanza, na baadhi ya viongozi. Na ukitizama hichi kikosi kuna wachezaji wengine ambao surprise hawamo, si ndio, ambao mshategemea muda mrefu kwa wanakuwa kwenye timu za taifa. Kwa hivyo nimejaribu kuongea na walimu na nimepata permission ya walimu wao. Kuna wachezaji wengine wamekataliwa kulingana na hicho ambacho umekizungumzia. So some player tumewakosa kwa sababu hawakupata nafasi kwenye timu zao, ndio kulingana na hicho ambacho wanapigania kushuka daraja, wengine wanapigania kupata top 4, wengine wanapigania ubingwa. Kwa hivyo tumeangalia vigezo vyote na hawa ndio wamepata release kutokana na vilabu vyao. Tunahitaji tu fresh timu nzima kusema ukweli, na sisi tumetoka AFCON tumeweza kufanikiwa kiasi kikubwa. Of course tuna matatizo kwenye timu nzima, tulikuwa tupate result na nini, lakini tumejaribu ku refresh. Na kama mtakuwa na kumbukumbu, tumepata mechi mbili za AFCON, Zambia na Congo. Tumeweza kutoka draw, tumeprogress. Na mnatakiwa mzungumzie, tumeprogress kiasi fulani kwa hatua kubwa kwa kweli kweli, sio? Tumetoka pale tumeenda kucheza mechi mbili Europe. Ilikuwa mechi nzuri, moja tumewin, moja tume lose. Kwa hivyo ukisema tumeprogress baadhi ya maeneo, sio? Of course tunatakiwa tu brush. Mimi nasema in general timu nzima the way tunacheza, na naamini kwamba tukiwa na performance nzuri kila kitu kitawezekana. Tutakuwa na timu ambayo iko solid katika defense, lakini tutaweza kuwa tuna score goals. About time.